Na Wolper alikuwa anatetea haki yake. Wakristo hawaachani, wanatengana tu, hawaachani. Sisi Waislamu ndo tunapelekwa talanka nginja nginja tunapewa, lakini wao wenzetu hawaachani, anapewa tu muda, wewe kakae huku, huyu kakae huku, ili mpate kurekebisha yale makosa yenu. Lakini pia nije huko huku, watoto wangu wazuri hao wanapenda waume watoto wadogo walokuwa hawajamaliza mambo. Sasa yule Richi mtoto mdogo yule, yule mkubwa
Mtoto mdogo.
ndio kwanza bado anataka kuvaa tracksuit yule saizi, aende vidimbwi, aende viwapi.
Allahu akacheza.
Ndio manake. Sasa mwanangu Jacqueline age sasa hivi ishatangulia, anataka kucheza na watoto, anataka malezi bora, anataka awe mama bora. Kaonesha umati kuwa yeye ni mama bora, analea watoto, anatunza nyumba yake, anatuonesha magodoro mwenyewe anayatoa pale nje, analalia na wanawe, ana furaha zake. Ukishakuwa mama, basi ukishaukubali umama, we tayari ushakuwa mama. Lakini mama bora ni ampate baba bora. Richi sio baba bora, ampate baba bora, sio baba bora.
Mama bora, Richi sio baba bora ni yupi?
Baba bora ni yule ambaye anajiheshimu kwenye familia yake, hafungui zipu yake kwa kila mtu, ndio baba bora. Lakini we baba bora, kila mtu zipu yako unamfungulia tu, baba gani we? Unamwacha mke wako hapa, unaenda na huyu huku, unaenda na huyu huku. Sio heshima nzuri, sio tabia nzuri kusema kweli. Ana haki adai talaka yake na apewe. Apewe.
Na kwa mujibu wa maneno yake, mimi nimempenda sana Jacqueline, yuko straight moja kwa moja. Hakutaka mapindo pindo. Akaweka wazi kuwa talaka iko mbioni, inashughulikiwa sasa hivi, na siku sio nyingi yeye na Richi watakuwa sio mtu na mume tena.
Lakini hapo hapo tuwe wapenzi watazamaji, maana mambo ya ndoa yanaweza kabadilika ghafla hivyo, alafu tukaja tukasutana wenye, hey, mama tulisema tukapata aibu watu wazima, tukawa watu wazima ovyo bure.
Tukajikuta tunajiuliza mara sita sita imekuwaje.
Unajisuta mwenyewe bwana. Mambo ya ndoa tukiyaingilia sana tutaharibu. Wale wawili walilala kitanda kimoja wakajifunika shuka moja. Yule anaweza akaenda akapiga magoti, oh, mke wangu nisamehe, bebi nakupenda mimi, sina mwanamke, nitajiua mimi. Wanakimbilia kujiua siku hizi. Wanaume wa siku hizi. Mara nakwambia nitajiua. Mie siwezi kula bila wewe, siwezi kuishi duniani bila wewe. Mara akakubaliwa.
Penzi limerudi. Sisi wambea tunabaki jamani, imekuwaje tena hapa?
Linarudi tena.
Ikiwa tulikubaliana kabisa hili swala haliwezi kuendelea, imekuwaje tena hili jambo limerudi tena? Tunabaki kujiuliza tena hapo inakuwaje?
So huyo ni Mama Love Kungwi ambaye ni kungwi wa kimataifa ambaye ametoa maoni yake kuhusiana na talaka ama kuachana kwa Rich Mitindo na Jacqueline Wolper, na amemsifia Wolper. Amesema kwamba Wolper sasa hivi amekuwa mwanamke ambaye amekuwa mtu mzima, anahitaji mwanamume ambaye ni baba wa kisawasawa. Anajukumika sana Jacqueline Wolper na watoto wake na familia. Yani ameonyesha kwamba yeye sasa hivi yuko serious, ni mtu ambaye anashikilia familia na anahitaji mwanamume ambaye anajielewa na si mwanamume ambaye hajielewi. Na Mama Love Kungwi amesema kwamba Rich Mitindo ni mwanamume ambaye bado hajatulia, yani bado ni mtoto mdogo, anataka kwenda zake kupati huko akirudi asubuhi. So yeah, na amesema Rich Mitindo hafai. Kwa sababu gani? Mwanamume ambaye anafaa ni mwanamume ambaye anatulia na mwanamke mmoja, anaangalia familia na sio kufungua kila zipu kwa mwanamke. Unajua kuna tetesi kwamba Rich Mitindo ana mwanamke ambaye huko China ni mjamzito huyo mwanamke, na hicho pia ni kitu ambacho kimechangia katika kuvunjika ndoa yake yeye na Jacqueline Wolper.